Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ramadan karim, Ramadan mubarak, nafa'ana Allahu bi barakati siyamina wa hani'an liman sama. Ramadhani karimu, Ramadhani tukufu, Ramadhani yenye baraka. Na Mwenyezi Mungu atunufaishe kwa saumu yetu na hongera kwa yule aliyesaumu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kama ilivyopangwa kwamba katika mwezi huu wa Ramadhan tutajaribu kufaidishana kuhusu saum na kuhusu anani nyingi za Uislamu, basi leo ningependelea kukumbusheni kuhusu saum. Saumu ni nini? Neno lenyewe saum lina asili ya Kiarabu, linakuja katika masdar yake ni herufi tatu: Sad, Waw na Mim. Ndo husema swama, swauman, siyaman. Na maana yake katika lugha ya Kiarabu ni al-imsak. Fi lugha, katika lugha ya Kiarabu neno hili saum maana yake al-imsak au al-kafa an shay'in, maana yake kujiziwia kufanya jambo, kujinyima, kujikatalia mwenyewe kufanya jambo, ndiyo maana ya saum. Yani kilugha mtu anaposema saum yuwa asema kujiziwia, kujiziwia na kufanya jambo fulani. Ndiyo maana katika Surat Maryam Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hikaya kwa Umu Maryam, asema inni nadhartu lirahmani sauman, hakika mimi nimeweka nadhiri kwa Mola wangu kwamba ni saumu. Falan ukallima alyawma insiyan, basi leo sitazungumza na mtu. Kwa hiyo saumu inayotajwa hapa kwenye aya hii si Ramadhani, Shawwal na mengineyo, bali ni kule Umu Maryam alayha salam alikijiziwia. Kule kujiziwia hataongea na mtu kumeitwa pia saumu. Hiyo ndo maana ya neno saumu, kujiziwia, s'abstenir katika lugha ya Kifaransa. Wa amma fi shar'i, ama kisharia neno saum maana yake al-imsaku anil mafturati, ni kujiepusha na kila kinachoweza kuivunja saumu, ala wajhi al-makhsus, kwenye mfumo ulio haswa, wa shuruti al-makhsusa, na kwenye masharti yaliyo haswa, min tului al-fajri ila ghurubi shamsi biniya, tangu hapo inapopambazuka alfajiri mpaka pale itakapozama jua pamoja na nia. Yaani mtu anapojiziwia na vile vyote ambavyo vinavunja saumu, unajinyima chakula, unajinyima kunywa maji, unajinyima kuongea ongea hovyo, unajinyima matamanivu yote ya nafsi ya mwili wako, tangu hapo alfajiri inapopambazuka mpaka jua itakapozama, kwa nia ya kwamba wafanya saumu. Hiyo ndiyo saumu. Manake si kwamba mtu amejinyima chakula tu, mtu hana nia lakini hajapata chakula alafu akasema mimi nina saumu. Hapana. Si kwamba mtu hajakunywa maji tangu asubuhi alafu hana nia ya saumu akasema mimi nina saumu. Hapana. Bali saumu ni kwamba mtu ajinyime vile vyote ambavyo vinaweza vikavunja saumu, ambavyo katika darasa za kuja mbele tutazungumzia ni nini vinavyovunja saumu, almafturat, kila kitu ambacho kinaweza kikavunja saumu, ukajizuia na kile na ukaweka nia ya saumu tangu kuanza kwa alfajiri pale inapopambazuka mpaka kuzama kwa jua. Na hii haiingii kuhusu mwezi wa Ramadhani tu, lakini kule kujiziwia ndiyo saumu yote, kwa sababu saumu ziko tofauti, ziko aina aina, zinaingia katika hukumu zote tano za Uislamu. Kwa maana kuna saumu ambazo ni wajibu. Saumu ambazo ni wajibu ni kama mwezi wa Ramadhan, huyu ni wajibu, ni faradhi aini kwa Muislamu mukallafu kusaumu Ramadhan. Kuna saumu nyingine ni nadhir, Mtu anapoweka nadhiri, mimi nitafunga, basi hiyo saumu moja kwa moja inakuwa kwako ni faradhi, hiyo ni wajibu. Usiposaumu hiyo utaulizwa mpaka kiyama. Katika elimu ya fiqh, mtu ana kafara kwa makosa fulani ulioyafanya, kwa dhambi fulani uliyoifanya, watakiwa wewe kusaumu siku kadhaa. Hiyo saumu kwako pia inakuwa ni faradhi. Lakini saumu ina pia hukumu nyingine kama hivyo. Kuna saumu za sunna zinafahamika, kusaumu Jumatatu na Alhamisi, kusaumu miezi mitukufu kama Rajabu, Dhulqaad, Dhulhajj na Muharram, kusaumu mwezi wa Shaaban, hizi ni saumu za sunna. Kusaumu siku za bedha, hizi ni saumu za sunna. Halafu pia kuna saumu nyingine ambazo ni mustahab, kuna saumu nyingine ambazo ni mubah, na kuna saumu nyingine ambazo mpaka zinakwendea kuwa makuruhu na haramu, saumu zilizokatazwa kama kusaumu siku ya shaka. Walioifuata darasa yetu kuhusu yaumu shaka wameelewa. Kusaumu siku za sikukuu kama siku ya Idi ndogo na Idi kubwa, hiyo ni saumu ya haramu kabisa, Mtume kakataza. Pia kusaumu siku ya Jumaa peke yake, ama kusaumu siku ya Jumamosi peke yake, na kusaumu siku ya Jumapili peke yake, hizo ni saumu zilizokatazwa. Kwa hiyo saumu inaingia katika ahkami zote za sharia. Ama saumu ambayo tunaizungumzia leo ni hii saumu ya Ramadhan ambayo ni faradhu aini kwa Muislamu. Fasaumu shahru Ramadhani min kulli am faradhun, kule kufunga mwezi wa Ramadhani kwa kila mwaka, mwezi wa Ramadhani unapoingia kila mwaka kusaumu ni faradhi. Atakayeacha bila udhuru wa kisharia, basi yule afanya dhambi ni sawa na aliyeiacha sala. Wa huwa ahadun arkanu lislamu alkhamsa, na kusaumu Ramadhan ni moja ya nguzo tano za Uislamu. Yani Mtume alivyosema bunia alislamu ala khamsa, Uislamu umejengwa kwenye nguzo tano. Katika hizo nguzo tano swaumu ni mojawapo ambayo ni nguzo ya tatu. Wa fadailihi mutaadida, na fadhila za swaumu ni nyingi sana, hatuwezi kuzimaliza kwa darasa hii ndogo. Kama vile katika swaumu tumeamriwa kufanya qiyamul layl. Katika swaumu kuna ile mapenzi, yani swaumu ni nyakati maalumu ya Waislamu kuwa kwenye raha. Waislamu wanapofuturu ni raha, kila siku iftara ni raha baina ya Waislamu, ndugu na ndugu, baina ya mafamilia ya Waislamu, baina ya Waislamu na majirani wao hata wasio Waislamu. Katika saumu ndio tunaona Waislamu wanajikurubisha na khairati nyingi sana. Katika saumu imo zakatul fitr, katika saumu iko qiyamul lail, katika saumu ni salatu tarawih, katika saumu ni tawajudi, katika saumu kuna itikaf. Kwa hiyo hizi ni fadhaila nyingi sana zilizomo katika mwezi huu wa Ramadhani. Wafurida saum lilmuslimin fi sinati thaniya lilhijra, na saumu imekuwa faradhi kwa Waislamu hii Ramadhan mwaka wa pili wa hijra. Hinama nazala Allahu ta'ala bismillahir rahmanir rahim ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Saum imefaradhishwa kwa Waislamu mwaka wa pili wa hijra, hapo ilipoteremka aya Mwenyezi Mungu akisema, enyi mloamini, mnalazimishwa kufunga saumu kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu ili mpate ucha Mungu. Mwaka wa pili wa hijra ndiyo saumu imekuwa faradhi. Mtume kaishi baada ya hijra miaka 10, lakini mwaka wa pili ndiyo saumu ilikuwa faradhi. Kwa hiyo mtume mwenyewe kwa saumu ngapi? Saumu 8 tu. Sasa hivi wewe jiulize, umeshasaumu saumu ngapi? Ikiwa mtume kasaumu 8, wewe umesaumu ngapi? Na fadhila ngapi umepata wewe kwa ajili ya saumu? Je, saumu yako imeweza kukubadilisha wewe? Na ikiwa saumu yako haijakubadilisha, jiulize swali. Ikiwa saumu Mwenyezi Mungu anasema la'allakum tattaqun, ili mpate ucha Mungu, na wewe umeshasaumu saumu 10, saumu 20, saumu 50, hujapata ucha Mungu, jiulize, je, wasaumu? Kwa kuwa Allah si muongo, mtumi wake si muongo. Ikiwa saumu ni kwa ajili wewe upate ucha Mungu, Na wewe umeshasaumu saumu 10 hujapata ucha Mungu, basi fahamu kwamba wewe hujasaumu hata moja, hujasaumu. Kwa hiyo atujalie Mwenyezi Mungu saumu ya mwaka hii iwe ndiyo saumu yetu ya kutuletea ucha Mungu. Atubariki Mwenyezi Mungu, mimi pamoja na wewe tuwe miongoni mwa wale ambao saumu yao itakubaliwa. Atuwezeshe Mwenyezi Mungu, mimi pamoja na wewe tuweze kusaumu mwezi mzima wa Ramadhan kama hivyo tulioanza kusaumu siku hii ya kwanza ya leo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.